Mimi natoka kwenye familia maskini ambayo nimebahatika kuwa hapa nilipo. Awamu ya kwanza tumelipa milioni 700 na 3,000. Kwa leo unazindua awamu ya pili ya ulipaji wa milioni 725,589,421.
Lakini mazao ya miti yataendelea katika swala zima la biashara ya hewa ya ukaa. Waje kutoka mataifa mbalimbali, waje kujifunza Tanzania transformation kubwa ya agroforest katika carbon trading. Na hili linawezekana. Ina commitment.
Ni waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo akitoa hotuba yake katika hafla ya uzinduzi wa awamu ya pili ya mradi wa biashara ya kaboni kwa mkoa wa Kagera, huku wakulima wakigawiwa mamilioni ya fedha.
Kwa mfano hapa nimesikia wakulima 25,000 kwa nchi yetu jiografia iliyotawanyika, ndani ya miaka 5 tunaweza tukapata wakulima zaidi ya milioni 10 tukaifanya Tanzania ikawa. Ndugu zangu, ajenda ya mazingira ni ajenda muhimu katika mataifa yote duniani. Kama mnavyokumbuka, sasa hivi hali imebadilika sana, sio Tanzania, ni dunia yote kwa ujumla wake. Maana yake kiwango cha joto kinaongezeka duniani. Kiwango hichi kinachoongezeka kinaleta athari kubwa sana duniani, athari ya ukame. Leo hii tumeshuhudia katika baadhi ya maeneo mengine kutokana na ukame, mvua hazinyeshi zinavyokusudiwa, na madhara yake ni kwamba kilimo kinaathirika, mifugo inaathirika. Lakini ndugu zangu wa Tanzania, ninafahamu hata mwaka jana na mwaka juzi tuliweza kupata changamoto kubwa ya mgao wa umeme. Ni kwa sababu mvua zimenyesha katika kiwango kisichotosheleza. Yote ni athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Kitendo hichi kinafanyisha hata katika vyanzo vya umeme vinaotumia maji viweze kushindwa, vishindwe kutoa umeme unaokusudiwa. Ndio maana tunakumbuka mwaka jana mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12 zaidi ya megawati 300,000 zilitoka katika gridi ya taifa. Ndio maana tukaamua kutengeneza kanuni tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka 2022 tuliweza kutoa kanuni za kwanza za biashara ya hewa ya ukaa, ikiainisha utekelezaji wa biashara hii ambayo kwanza itasaidia, jambo la kwanza, katika utunzaji wa mazingira, lakini kuongeza kipato. Eneo hili ni kwa sababu Tanzania tuna utajiri wa kutosha. Tanzania maeneo yaliyohifadhiwa zaidi ya hekta milioni 48.1. Nishukuru sana kupitia kampuni ya Catalyst, ndugu yangu mkurugenzi wetu, ndugu yangu Leonard na Rabobank, wao wamekuja na flavor tofauti kidogo katika kujielekeza katika upande wa misitu hii niliyozungumza hivi karibuni. Sasa wao wamekuja na utaratibu pekee yake tofauti, kwamba wamejielekeza katika biashara ya hewa ya ukaa kupitia kilimo mseto ama tunaita agroforest. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mkulima na shamba lake lile analolima mazao yake ya kawaida hizi, lakini amepanda mazao miti. Lakini kupitia hii agroforest na carbon trading system, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mkulima anayelima kahawa, mkulima anayelima korosho, mkulima anayelima miembe, mkulima anayelima mfano zao lolote la miti ya kudumu, maana yake ni kwamba ataweza kuvuna mazao yake bila masharti ya aina yote na kuendelea katika biashara, lakini mazao ya miti yataendelea katika swala zima la biashara ya hewa ya ukaa. Hili ndugu yangu Leonard, niwapongeze sana kwa mawazo haya makubwa. Mawazo haya maana yake ni nini? Mkulima sasa amefunguliwa dirisha kubwa la kuweza kupata faida mara mbili. Hili ni dirisha kubwa limefunguliwa sasa, tusiwe wanyonge, twende tukahangaike, tukatumia ile miche. Miche ile wanaitoa kule Mbeya. Nimeona mpaka vijana waliokuwa imported kutoka Mbeya wamekuja hapa kwa ajili ya kustawisha miche. Wewe ndugu yangu wa Muleba, ndugu yangu wa Misenyi, inawezekana ungeambiwa utafute miche 10 tu ya miparachichi ungeshindwa kuipata. Leo unapata miche free of charge, imekuja. Tunataka nini? Tutumie fursa hii vizuri, tuhakikishe tuibadilishe nchi yetu. Nataka Tanzania ikiwezekana watu mataifa mbalimbali kupitia Rabobank waje kutoka mataifa mbalimbali waje kujifunza Tanzania transformation kubwa ya agroforest katika carbon trading. Na hili linawezekana.
Swala la Akon na kilimo na swala la hewa ukaa, sisi kwetu Ni sehemu ya maendelezo ya lengo letu la KADERES la kumuinua mkulima kuweza kupata bei nzuri ya mazao yake. Mimi natoka kwenye familia maskini ambayo nimebahatika kuwa hapa nilipo, na lengo kubwa, na wakati wazazi wetu wanajitahidi kutusomesha kwa uwezo waliokuwa nao, walikuwa wanapata bei ambayo walikuwa wanatuambia hawaridhiki na wanaiona bei ile sio nzuri. Kwa mimi nilivyopata nafasi na wenzangu ya kukaa chini, tuliona ni nafasi nzuri ya sisi kuhangaika na namna ambavyo tunaweza kushirikiana na serikali kuwawezesha wakulima wenzetu na sisi wakulima kupata bei nzuri ya mazao yetu. Na tukaanzisha KADERES kwa lengo mojawapo la kumwezesha mkulima kupata bei nzuri ya mazao yake. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa unapokuja kuzindua ulipaji wa awamu ya pili, awamu ya kwanza tumelipa milioni 700 na elfu tatu. Sasa awamu ya pili kwa leo unazindua awamu ya pili ya ulipaji wa milioni 725,589,421.